Mtazamaji wa Paza Sauti Media, hii leo ninakuja kujibu maswali yote ambayo umekuwa ukiuliza kuhusiana na hili jambo ambalo tunaweza tukaita ni la kimaajabu kwa sababu ni adhimu hapa Tanzania. Ni wapi tuliona jambo kama hili? Namaanisha keki yenye ukubwa wanakuambia uzito ina uzito wa tani 3 na kilo ni kilo 3,000. Unaona, ni jambo ambalo kila mtu linamshangaza, linamuuliza maswali mengi. Basi nimefika kwa wataalamu ambao watakwenda kukuambia kila kitu, watakwenda kuelezea mwanzo mwisho hii keki. Wengine wameuliza imefikaje hapa, mambo mengi. Basi yote hayo utakwenda kuyafahamu. Tuko na mtaalamu hapa atakwenda kutuambia kila kitu. Habari?
Salama za kwako.
Ni salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa tena Saima Yusuf Nurkan.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni msimamizi mkuu wa Laziz Bakery.
Basi mtazamaji, tuanze moja kwa moja aweze kutueleza sasa. Kwanza kwa asiyefahamu, tuanze kuanzia mwanzo kabisa, hiki ni nini?
Hii ni keki ikionyesha maendeleo ya Tanzania mwaka 2025.
Keki inaitwaje?
Keki ya taifa.
Keki ya taifa.
Yeah.
Kwa nini pengine umehisi ni keki ya taifa? Ina nini na nini hadi kuwa na upekee?
Kwa sababu ina miundombinu mbalimbali kama vile ilivyokuwa mnavyoona, Tanzanite, SGR, Ikulu, shule, hospitali, vyote hivyo.
Hebu vitaje moja baada ya kingine, tuoneshe hapo kwamba ina nini?
Kuna Tanzanite, ili hapa ndo daraja la Tanzanite lenyewe ambalo linalosemwa kwenye keki yetu kama mnavyoona. Ili Tanzanite tukikata tunaweza tukala. Ni keki.
Kwamba hii inavyoonekana ni Tanzanite, daraja la Tanzanite, na ni keki hiyo.
Ndio.
Ambayo ukikata unaweza kula.
Ndio.
Idea imetoka vipi?
Idea ni bosi aliileta kutokana na serikali yenyewe tuliokuwa nayo.
Basi tukiangalia kitu kimoja baada ya kingine tuone hii kwanza. Hebu unaomba mwambie mtazamaji kwanza hii keki, mpe vipimo halisia vya hii keki.
Keki yetu na kilo 3,000 sawa na tani 3, ambako urefu ni inchi 36, upana ni inchi 24.
Kwa hiyo mtazamaji, hapa tunaizungumzia keki yenye tani 3 kilo 3,000. Basi tuoneshe vitu ambavyo vimeambatanishwa kwenye hii keki. Tupite kwenye kimoja baada ya kingine, ndivyo tunavyopita. Tunaanza na hapa. Hili tunaiona ni daraja
Yes, hili hapa ni daraja la Tanzanite kama linavyoonekana. Yeah.
ambalo kuna magari nayaona.
Yeah, magari ambayo yanaweza kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Ambapo lipo Dar es Salaam hili.
Ndio kabisa.
Haya, mtazamaji, hiki ni kitu cha kwanza ambacho ni daraja la Tanzanite. Na
Hii hapa ni bandari ya TPA. Kama tunavyoona hapa kuna meli. Pia kwa pale mbele tunaona pia kuna meli ambako inaonyeshwa mizigo ambayo inaweza ikaingia na kutoka ndani na nje ya nchi, ambayo makontena ndio kunakuwa kuna bidhaa zenyewe. Yeah.
Kitu cha pili hicho mtazamaji, tumeona hapa kuna bandari, kuna meli. Hivi vitu vyote vipo Tanzania, TPA. Haya, sawa. Hicho tumekiona. Kingine?
Hii hapa ni Ubungo Interchange Kijazi, John Kijazi. Yeah. Ambayo tunaona pale chini kabisa kuna barabara ya mwendokasi hapa hivi, barabara zinabadilishana, magari hapo juu yanapita. Yeah.
Na ile pale naiona ambulance.
Yeah, ambulance.
Naona kuna miti pia.
Ipo kama inavyoonekana kule ndo hapa ilivyo.
Sawa sawa. Na kuna mtu alikuwa anabunia hili jambo.
Ni yeye mwenyewe bosi wetu.
Yeye mwenyewe ndiye anaweza kubuni hili jambo.
Ya, yetu tulikaa, alichora ramani tukakubaliana, yes, kitu ni kizuri, idea ni nzuri, ndio tukaja wote.
Sawa. Hiki ni naona ndege hapa.
Ya, hii hapa ina symbolize air transport ambayo tunaona ni Terminal 3.
Airport.
Ya, ukiona na hapo ndege zinapaa nini?
Aha, kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ndege inapaa, eh?
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna jumla ya ndege ngapi?
3.
Ndege 3.
Mtazamaji, haya ni maajabu, ni ndani ya keki moja. Kuna ndege, tumeona ndege tatu na pia kuna airport yenyewe ipo hapa. Hapa labda pengine tuzunguke twende kwa mbele zaidi. Twende kwa mbele zaidi ili tuweze kuona. Twende. Hii ni bendera nao ni keki?
Hii bendera hapana, sio keki. Tulikuwa tuna uwezo wa kuweka kama keki lakini tukaona kama tutaikosea serikali. Yeah.
Sawa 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 sawa. Haya, mtazamaji, tumekuja kwenye muonekano wa mbele zaidi. Tunaona jengo kubwa jeupe kwa juu lina bendera, lakini tukienda kwa chini kidogo tunaona kuna bati jekundu, lakini pia tunaona kuna picha ya hayati Julius Kambarage Nyerere. Mzumu kidogo pale aweze kuona mtazamaji. Ngoja fanye hivi, nimuoneshe mtazamaji vizuri kabisa kwa makini kabla hajaenda kutudadavulia kwa undani zaidi. Nimuoneshe Nyerere mwenyewe yuko wapi anapomzungumzia, na atatuambia kama Nyerere naye ni mfumo wa keki, atatuambia. Mtazamaji, hao ni viongozi ambao ni viongozi wa Tanzania, marais. Tunaona hayati Julius Kambarage Nyerere, tunaona Rais Mwinyi hayati, tunamuona na Benjamin rais wetu ambaye tayari amekwisha ondoka mbele ya haki. Kwa hiyo hao ni watatu, na pia kwa upande wa pili kule yupo hayati John Pombe Magufuli, yupo na rais mstaafu wa awamu ya nne Rais Jakaya Mrisho Kikwete, na yupo mama yetu mpendwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, naye tunaweza tukamuona hapa kwenye huu mjengo mkubwa mweupe kama unavyoona. Naam. Sasa kwanza niulize swali moja. Niulize swali moja kwamba hao nao ni keki?
Hapana, hao sio keki, ni picha zao kabisa.
Ni picha zao. Sawa. Tuambie sasa hili jengo ni nini?
Hilo jengo linaonyesha Ikulu ya Dodoma Chamwino.
Ikulu.
Yeah.
Na idea ilitoka vipi ya Ikulu? Ni bosi tunasema.
Yeah, ndo yeye, hakuna mwingine.
Nayo ni keki.
Ndio, ni keki.
Sawa, na ile kule tunaona ni hospitali.
Ndio, ni hospitali.
Yenyewe ndani ya hii keki. Na kuna swali nimeliona hapa. Mtazamaji katika video ya kwanza aliweza kuuliza, mliweza vipi kupamba katikati? Kama mimi hivi nilivyo, niko kwa pembeni na kule tumezunguka kwa pembeni. Lakini tunaona kuna magari katikati, kuna miti. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba pengine walikanyaga katikati ili waweze kuweka vitu. Basi tuambie, katikati iliweza vipi kuweka vitu?
Hapana, hawajakanyaga. Tulitengeneza kitu kama ngazi ambayo ilikuwa huku mbao, huku mbao, then hapa pia juu kulikuwa kuna mbao ambayo ilikuwa na decorate katikati, aliweza kupanda juu ya ile mbao na akawa na decorate.
Sawa, kuna swali lingine mtu alisema mimi ninataka pengine ame appreciate kwa ubunifu huu, lakini akasema mimi nataka niwe na keki ya kijiji chetu, niwe na keki ya nyumbani kwangu, niwe na keki. Hebu jibu maswali hayo.
Ndiyo, inawezekana, anatugia ramani ya kwake, kama ni kijiji nafanyika keki yake.
Inawezekana?
Inawezekana.
Hata nyumba yake?
Hata nyumba yake pia.
Hata mwanafamilia?
Ndiyo, inawezekana.
Basi kwako wewe uliyeuliza swali hilo, umeona majibu kwamba hakuna kinachoshindikana. Tunaona kuna TRC hapo.
Ndiyo, hii ni treni ya umeme kama inavyoonekana hapo, utakuta zinaenda labda Morogoro au Dodoma.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa kuna TRC ambapo ni treni hii unaenda Dodoma, na hii ni ya kisasa.
Yeah.
Wazo pia lilitoka vipi? Ni bosi.
Bosi yeye mwenyewe tuliyepanga miradi ya kuonesha mbalimbali. Yeah.
Ndio. Na watu bado wana maswali designing na nini. Kulikuwa na mtu mwingine, bosi alikuwa akishirikiana na mwingine.
Yeah, tulishirikiana the panel. Yeah.
Na ilitumia siku ngapi kuweza kukamilisha jambo kubwa kama hili?
Siku 14.
Siku 14 pekee ziliweza kutosha kukamilisha jambo kama hili. Ni kweli?
Ndio kweli.
Wiki 2.
Ya asubuhi, mchana, jioni tunashinda hapa hapa, tunahakikisha kila kitu kinakuwa kipo sawa.
Aha, kwa maana hiyo umejibu na swali pia, iliweza vipi kufika hapa? Kumbe hii keki ilitengenezewa hapa
Ndio, itengenezewa hapa hapa.
kabla ya Sabasaba.
Ndio. Tulikuwepo hapa kabla, ilikuwa ni kutoka mwezi wa 6 mwishoni mwishoni tulikuwepo hapa tukiandaa mazingira yetu.
Mwingine anasema kwamba kumbe hili jambo ndo linapelekea uhaba wa mayai mtaani, ngano hazipo.
Hapana, sio kweli.
Jambo kama kubwa kama hili mtu anaenda kulizia ngano mtaani haipo, imekuwa hadimu. Ilitumia vitu kama hivyo kiasi gani? Unaweza kuwa na taarifa?
Hapana, siwezi nikasema hapa sababu sina uhakika nayo.
Lakini ni kama ni ngano nyingi sana, mayai mengi sana, ama tupe walau lugha ya picha.
Ni vitu vingi vimetumika, kama mayai ni mengi sana, sukari nini, ni vingi sana vitu.
Vingi sana vimetumika.
Ndio.
Basi mtazamaji, kumbe sio kitoto, vitu vingi vimetumika. Mayai wanakuambia mengi, sukari nyingi, ngano nyingi na nini, mafuta.
Nini Blue Band Press.
Blue Band nao nyingi ya kutosha.
Yeah, siagi.
Sawa. Na mwingine aliuliza swali. Kwanza hii ni nini hii? Tunaona kuna gorofa.
Haya ni yale majengo ya National House pale Morocco.
Morocco.
Square ya.
Aha. Kwa hiyo na pengine kuna ni bosi pia ameweza kudesign hili.
Ndio, kila kitu.
Huyo bosi uko wapi? Niongee na bosi. Ndio, mtazamaji, muoneshe mtazamaji, atuoneshe, muoneshe jengo hili lilivyo zuri, kubwa, la kipekee, la kisasa. Na hiki
Huu ni mnara.
Wapi huu? Ni bosi. Sawa. Kuna swali lingine mtazamaji ameweza kuuliza. Hii keki, tunafahamu ubora wa keki pia unahitaji ubaridi. Anauliza hii keki inaweza vipi kustahimili tokea siku 14 hadi leo, ina vipi ubora wa hii keki vipi?
Sisi tunaona katika chumba chetu chenyewe ukiingia kwanza lazima utafute kitu cha kujifunika, ni baridi.
Kuna baridi kali sana.
Ndio.
Na ile ubora na nini?
Icing sugar pia iliyotumika sio kama ile ya bata, ni fondant. Kwa hiyo hii inaweza ikakaa kwa muda mrefu. Pia katika wakati wana bake waliweka vitu ambavyo vinaweza vikafanya keki ikae kwa muda mrefu.
Kwa hiyo tuseme kwa maximum ni kama muda gani?
Hapa inaweza ikakaa mpaka mwezi.
Mpaka mwezi mmoja.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, inaweza ikakaa kwa takriban mwezi mmoja, na ndivyo tumeona. Na ni hii keki ni kwa juu tu au kwa chini pia kuna?
Kwa juu tu. Yaani hapa inapoanzia hii hapa weupe kuja huku ndo keki.
Alafu kwa chini ndo kitu kilichopelekea hivi.
Hii chini ni base na support hii ikae.
Basi mwambie mtazamaji hii keki atakwenda kunufaika nayo vipi kama Mtanzania. Tumeona ina vitu mbalimbali, miundombinu na tunu za taifa ziko hapa. Atakwenda yeye kama mtazamaji anakwenda kunufaika vipi nayo, mwananchi anakwenda kunufaika nayo vipi? Mwambie.
Kila mtu atanufaika kwa siku hiyo atakayokuja, atapata kipande chake, atajionea mwenyewe.
Usiniambie kama inaenda kuliwa hii.
Kila mtu atapata tarehe 7, atakayekuwepo atapata, halipi wala nini.
Bure kabisa.
Bure kabisa. Baada ya kuzinduliwa tu na mheshimiwa.
Nani atakwenda kuzindua tuibie siri?
Sijui.
Lakini kumbe hii keki itakwenda kuliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, 7/7. Saa ngapi itakuwa?
Sijajua mgeni rasmi atakapokuja, baada ya yeye kuondoka tu ndo tutagawa keki.
Lakini ni kampuni gani imeweza kutengeneza kitu kikubwa kama hiki?
Sijaona nyingine zaidi ya Laziz Bakery.
Na Lazizi Bakery ni kina nani? Waeleza ambao hawaifahamu, na pia unawaita vipi kujishughulisha na nyinyi?
Laziz Bakery ni bakery ambayo inajihusisha na kuoka mikate, keki, kutengeneza vibiskuti na vibites vingi, ambayo ina branch zake tofauti tofauti.
Mbagala tupo, Kariakoo tupo, Upanga tupo, Kigamboni tupo. Pia kwa maelezo zaidi anaweza kuingia katika page yetu ya Instagram Laziz Bakery Limited.
Na kutakuwa na mwendelezo wa kutengeneza vitu vikubwa kama hivi au ndo ipoje?
Mwendelezo upo, hii kama tumeanza tu.
Hebu tuambie ubunifu unaofuata ni nini? Maana mimi nashinda kufikiria juu ya hilo.
Tunategemea sasa, ubunifu ni mwingi. Kama unavyojua keki ni kazi ya kama sanaa tuseme. Kwa hiyo sanaa inategemea na akili ya mtu na mawazo yake.
Mawasiliano, mtu anasema amekubali kazi aliyoiona, anataka afanye biashara na nyinyi, na ni mawasiliano vipi?
Mawasiliano ndio anaweza akaingia pale kwenye Instagram account yetu atapata namba za simu.
Naomba utaje mawasiliano kwa namba ya simu ili aweze kuwapata. Kama kuna kipeperushi tusaidie aweze kutaja mawasiliano namna mtazamaji. Ninajua kuna shauku ya wengi sana, wengi sana kwanza jambo amazing. Hata hivi mtazamaji pia naona ana bado hajamaliza kiu. Basi mtazamaji, mimi ni kwa uchache nimeweza kukuangazia kila kitu kilichotokea hapa tukiwa tunasubiria mawasiliano. Basi nimekuangazia kila kitu hapa. Unaweza kuendelea kuuliza maswali, unaweza ukatoa kiu yako, lakini hii ni keki ambayo inakwenda jinsi unavyoiona na uzuri wake, lakini inakwenda kuliwa hii. Inakwenda kuliwa tarehe 7 mwezi wa 7 na uzuri wake wote huu. Wewe chagua sasa. Utakwenda kula nini? Utakwenda kula ndege? Kuna mwingine bwana alisema yeye apewe tu kichwa cha treni.
Asijali kapata awai mapema.
Kapata. Kwa hiyo wewe tarehe 7 mwezi wa 7 njoo uchague. Utataka kula nini? Kichwa cha treni hiki hapa. Utataka kula jengo la Morocco, Morocco Square pale, njoo ulile jengo hili. Utataka kula gari ambulance ipo. Utataka kula TRC ipo. Airport. Je, ungependa kula Ikulu? Ipo. Ungependa kula nini? Njoo upate kipande chako. Basi na mawasiliano yapo tayari, twende atuambie ni nini, tunaweza kumpataje?
Kwa mawasiliano zaidi nataja namba za simu jamani. 07 46 98 04 95.
Zirudie.
07 46 98 04 95.
Sawa sawa, ndo kampuni inaitwaje?
Laziz Bakery.
Hongera. Basi mimi sina la ziada, nafikiri umemaliza kiu yako mtazamaji ya kuona jambo kama hili kubwa ambalo pengine ulikuwa na maswali mengi na majibu yake umeweza kuyapata. Sasa kumbe hii keki imetengenezwa hapa hapa. Hii keki unavyoiona imeweza kuwa na, imetumia kama ni mayai, Blue Band, unga pamoja na vitu vyote ni vingi vya kutosha, na ina uzito wa tani 3, ina kilo 3000 pamoja na mengine mengi. Kuna la ziada limebaki?
Hapana, kwangu sina.
Basi asanteni, sina la ziada. Njoni Sabasaba.